Mengi ambayo yanaendelea mbalimbali, na leo bana tumekutana na mashine ya kuongea bana. Kwanza mambo vipi?
Mambo fresh kabisa, fresh fresh.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Vipi semaji, hali ya pre-season Simba ipo katika pre-season, unazungumziaje klabu ya Simba Sports Club ambao wapenzi wa Simba wanatamani kujua maneno kutoka kwako?
Klabu ya Simba sasa hivi kama unavyojua iko Misri kwa ajili ya kujiandaa na mechi na msimu huu na kwa shirikisho, na tumejiandaa vizuri. Kuna baadhi ya wachezaji wapo, wengine tumewaacha kidogo, wengine wameenda kule Misri kidogo kufanya mazoezi.
Kumekuwa kuna maneno mengi, watu wanasema kuwa mchezaji ambaye hajaongozana na timu kuelekea Misri hiyo lake halipo.
Ndio.
Inakuwaje hatima ya kina Aishi Salum Manula pamoja na kina Kibu Dennis Prosper hawajaonekana kule Misri katika pre-season? Hili limekaa vipi semaji, waweke wazi watu ambao wanakutazama sasa hivi.
Yes, kuto kwenda wengi au wengine kubaki wachache sio sababu kwamba tumewaacha. Kuna mechi tulifunga 8-2. Kuna wajomba tuliwafunga 8-2 na hao hawakuwepo.
8-2.
Kuna watu tuliofunga 6-2. Umeona vizuri bwana? Hawakuwepo. Ni 6-2?
6-2.
Ni 6-2 hawakuwepo. Umeona vizuri bwana?
Mbona semekana zile sita mlifungwa nyinyi?
Wewe acha maneno ya magazetini. Hiyo 8-2 hakuwepo wachezaji unaotamka wewe. 6-2 hawakuwepo. Sasa kuna mechi inakuja hiyo tunafunga 10.
Tunafunga 10.
Ni 10 na anaweza hata wasiwepo hao. Kwa hiyo ni swala la mambo ya uongozi na kocha wetu Davids, mambo kama hayo. Yes.
Watani wenu Young Africans wanakwenda kucheza mchezo kule South Africa siku ya kesho. Unazungumziaje mchezo mkubwa ambao Young Africans wataucheza siku ya kesho?
Wale wanaweza wakapambana kwa kivyao kwa sababu unajua uwezo ni bado mdogo.
Uwezo bado mdogo.
Kwa sababu sisi tumechukua wachezaji ambao yani sasa hivi tunazungumza viongozi wako hewani.
Wako hewani.
Ndege za sha Morocco sha Senegal sha sha, yani hivyo kuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo hao wanapambana lakini bado yani bado.
Bado.
Yani sasa hivi kuna mchezaji huyu anakuja. Huyu akiingia simu zote zinazima.
Simu zote zazima.
Simu zote zinazima.
Semaje?
Ni ukweli, huu ni ukweli.
Watoto kosa mawasiliano.
Yani mawasiliano hayatakuwepo. Lakini kwa sababu tumeongea na TCRA tunaweka mambo sawa.
Mashine inatoka wapi?
Hiyo mashine hiyo inatoka kutoka kuna nchi moja inaitwa Moscow. Yaani hivi kwa hivi kwamba sasa hivi Mo Dewji yeye mwenyewe anaingia.
Anaingia mjini kutafuta wachezaji.
Yeye mwenyewe yani ameacha kina ni ikiwa yani mzee wangu yule pale White kaa pembeni, anaenda mwenyewe front.
Anaenda front anapata.
Ogopa sana tajiri anaingia mwenyewe kutafuta wachezaji. Sio jambo dogo mzee.
Sasa bwana
Sio jambo dogo bro. We.
tuliambiwa kuna mashine moja ile itashuka, wadada wote waliovaa mawigi yatapeperuka.
Hiyo mashine anaitwa Fernandes Mavambo. Hiyo achana hao bwana.
Debora au Dibra?
Huyo Fernandes Mavambo huyo bwana huyo aluki.
Halo.
Huyo aluki. Wow.
Kambani.
Goli. Kwa sasa hivi Simba tunaenda vizuri. Alafu sasa ukiangalia sasa hivi ukiona rais ndio maana hata juzi hapa akatokea yule mzee kutandika.
Rais.
Umeona vizuri yule mzee kutandika yule unajua ukiishi na wazee vizuri. Yaani ukiishi na wazee vizuri, wazee wanataka malisho. Ndio yule mzee kaenda akawatandika. Unajua mzee gani?
Mzee nani?
Wewe unajua mzee nani? Malisho, wamekosa malisho.
Magoma.
Kwa sababu ukiachana baba na mama, ukiachana Mwenyezi Mungu, anakuja wazazi. Mwenyezi Mungu, wazazi. Sasa wazazi kwa mtu ukishafikia wanakuwa wazee. Sasa wazee wale usipothamini unapata laana.
Lakini
Unafungiwa, unafukuzwa. Sasa kama sasa viongozi haeleweki, wana kama yule kiongozi ni rais au sio rais, haelewi mpaka sasa hivi.
Lakini yale mambo ni kama hayawahusu, inaonekana kuwa na kielele cha kuingilia mambo ya watu.
Yule mtu ana kadi kabisa toka 92. Ana kadi ya 92 yule mzee, ana kadi ya 2001, ana kadi mpaka 2016.
Lakini wana Young Africans wanasema kuwa hawamjui Magoma ni nani.
Umeona? Hizo kadi amepataje kama mjui?
Zakadi anapataje?
Amepataje? Alafu ukichunguza kwa makini sana, kuna kitu kipo pale.
Mwenyewe amealikwa mzee Magoma bwana Simba Day.
Kuna kitu kipo kwa sababu ukiona mzee anajiamini mpaka na saini yako wewe ameitoa wapi?
Ni kweli hizo habari? Niambie jamani.
Mimi najua saini yako.
Hapana.
Mimi sijui saini yako, lakini mzee anajua mpaka saini ya kina mama. Sio jambo dogo. Kwa hiyo wale wazee wamekosa malisho, na malisho hayo watayapata Simba Sports Club.
Sasa bado.
Watapata Simba Sports Club hayo malisho.
Vipi kuhusu mwaliko wa Simba Day?
Yes. Mwaliko wa Simba ni bwana, tunajitahidi vizuri na Sisi kama vile vile mimi niko tayari kupata mwaliko. Kamera mzima eh? Mbona cheki kamera zenu? Ah, okay sawa.
Mashishi.
Kwa hiyo mambo kama hayo. Kwa hiyo sasa Simba Day tumejiandaa vizuri endapo nikipata mwaliko. Ila nisipopata mwaliko nitaumia sana kwa kweli.
Mashabiki na wanachama wa Simba wameomba Lumato siku ya Simba Day uwepo pale, usimame na semaji la CAF Ahmed Ally, msimame pamoja. Unawaambia nini mashabiki ambao wanakutazama hivi sasa?
Niko tayari hata leo.
Uko tayari hata leo?
Hata leo. Kwa sababu kila sehemu na utaratibu wake. Ukienda pale kuna uongozi. Unaweza kufika pale wewe wa mchongo, kana suti zako, hatuna taarifa na wewe.
Ndio, ndio.
Umeona, kwanza tupe taarifa kidogo.
Ulishakutana na Ahmed Ally?
Sijakutana naye kwa kweli.
Kwa nini?
Basi kulingana na pile siku Misri. Ameenda Misri.
Hujawahi kuwasiliana naye?
Na si jana nimewasiliana naye asubuhi.
Jana.
Ananiambia kijana wangu niko Misri, nikirudi tutapanga mipango. Na najua kwa Baba Levo. Nakuja ofisini kwa Baba Levo. Tuje tuzungumze.
Uje mzungumze.
Yes, kwa hiyo yuko Misri na jana nimewasiliana WhatsApp ananiambia kesho nadhani kesho kutwa anaweza karudi. Alafu atarudi tena.
Ahmed Ally ndugu yako.
Yes. Sina ndugu wote na media yale.
Mbona umefanana hivi?
Yaani hata sielewi bro. Yaani hata kuna jamaa anaitwa Mike bwana pale ofisini pale ananiambia kwamba una ndugu na media. Bro, mimi ni Muhehe, Ahmed Ally ni Makonde, sio wapi huko. Mtwara. Kwa hiyo ni mimi ni Mkristo ya Muislamu.
Unawachanganya watu namna unavyofinya finya jicho, unavyofua mikono kama semaji lenyewe.
Yes, ya. Sasa ile ni kumsoma, yaani ile mambo ni mambo ya intelligentsia. Mambo ya intelligentsia. Huwezi mtu wa kawaida kufanya vile.
Kitu ambacho kimewachekesha wengi mpaka Baraka Mpenja alionekana kukiposti ile ya taifa. Anakwambia tuanze na salamu ya nyumbani.
Tuanze salamu ya nyumbani au ya chama au chama tawala.
Alitokeza mchawi pale.
Alafu yule bibi bwana watu msizo yule bibi na yule kipara ni mtu na mkwe wake. Yaani kipara na yule bibi, yule DJ yule mama mkwe wake yule.
DJ.
Kwa hiyo kwenye kushoot sasa ndio wanakuwa wote.
Mamkwa.
Sasa fikiria familia ina gani? Ndio uswazi. Maisha yale.
Maisha Natali.
Ni hatari. Kwa hiyo yaani kwa hiyo tunafurahi watu wanisupport, watu wengine simu zinakuwa nyingi, wengine wanataka ni Simba Day nitokee. Mimi napatikana Seven Media hapa. Kama unavyoona niko hapa Seven Media, nimetulia.
Seven Media. Matulia hapa.
Muda wote kuanzia asubuhi mpaka usiku.
Kwa sasa hivi ndio ofisini hapa.
Na ofisi ndio presenter kabisa.
Sawa sawa.
Chini ya kiongozi kama mwanangu Mike. Huyo Mike jamaa fulani mpaka miwani hivi, blaza mimi fulani.
Sasa kitambi kimeanza kutoka mashine ya kuongea.
Yes, nakula vizuri kwa Baba Levo. Baba Levo ni pale. Kabisa.
Na msemaji wewe
Unakuwa vizuri.
Nakula vizuri.
ni shabiki wa Simba au kwa sababu umefanana na Ahmed Ally ndio maana watu umejikuta?
Mimi nilikuwa sio shabiki wa timu yoyote.
Naam.
Sasa kwa sababu ya mke wangu ni Simba, afu nilikuwa timu nyingine.
Mm. Mm.
Sio hiyo unazungumzia pale, nilikuwa timu zingine. Alafu kwa sababu mpenzi wa mpira. Kwa hiyo wife sasa, yani ikitokea mechi ya Simba ikicheza, automatically ikifungwa Simba naona kuwa naumia kwa sababu mke wangu anakaa, yani yule mke wangu anakaa anauza Simba juu, unajua anajificha.
Mm. Mm.
Nimefungwa kwa namna. Jamani, mchezeni bwana vipi bwana? Kwa hiyo ikajikuta kwa mimi sasa nimekuwa Simba kwa kweli.
Mm.
Kwa sasa hivi mko Simba.
Umekuwa Simba.
Yaani mahaba kutoka kwa mama watoto.
Umeingia Simba baada ya kuona kikosi kilichosajiliwa au ulikuwepo toka alivyokuwepo haijafanya vizuri?
Mwanzoni nilikuwa na support harakati, ila sasa hivi nimeingia kindakindaki.
Mm.
Sasa hivi kindakindaki kabisa.
Haya kabisa. Nipo sasa hivi jambo la Simba, hiyo tarehe 8 nitaenda kwenye mechi.
Mm.
Yes, tarehe 8 unajua kama tarehe 8 na hao wengine hao ndugu zenu wa Vyula.
Mm.
Nacheza nao tarehe 8 mwezi wa 8.
Nasikia mmeanza kuomba ratiba ibadilike, mchezo na mshindi, mchezo na Coast au Azam.
Nani katoa ratiba?
Mmeanza kuomba za ndani.
Viongozi wameweza kuomba lakini sina uhakika nayo kwa sababu unaniambia wewe sasa hivi. Unajua mimi msemaji napewa habari kutoka kwa msemaji original.
Ndio nakwambia vizuri.
Kwa mpaka yule sijamsikia akiongea. Akiongea yule nitakuwa na majibu sahihi.
Utakuwa na majibu sahihi.
Yale majibu sahihi, ila kiukweli tunaenda vizuri.
Unadhani labda kwa nini Simba inakuwa inasuasua kwenye usajili? Tumeona kwa baadhi ya sajili za ndani hivi. Tena imeingia mgogoro tena, Awesu Awesu inadai kuwa KMC wanadai kuwa hawajapata mazungumzo yoyote.
Mwanzoni kwenye usajili wa wachezaji wa Simba ilikuwa mtu anatoa picha Instagram, wanapamba pamba, mchukue mchukue, afu na Simba tunaingia mkenge. Tunabeba wa. Mwisho siku tunaonekana tunakula wa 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 tano ila fresh.
Mnabeba wa.
Na kwa hiyo ilikuwa zamani kwa mtu anatuma kwenye picha hakuna ile ufuatiliaji mzuri.
Sawa sawa.
Kama sasa hivi wenzetu kidogo watu wasemi ila wanatafuta. Ingawa Magoma amepiga shia. Sasa ile mzee.
Semaji alionekana kusema kwenye mahakama ya michezo, anadai kuwa alikwenda kumsalimia Magoma nyumbani kwake na amemwekea ulinzi pia. Magoma anaendelea
Yes, yule mzee ulinzi tumemwekea vizuri tu na hawezi kumkamata. Yaani ukitaka kumkamata yule sio amfanya kitu gani. Mzee amefuata katiba na sheria zote.
Yaani mkipinga maana hakimu anaona hakimu amekosea, maana hakimu hana akili. Umeona? Kwa hiyo sasa ile sheria imefuata na mahakama imechukua mkondo wake, sheria imefuata mkondo wake. Umeona? Waende wachukue wafanye. Sasa hivi wamtengeneza zengo sasa hivi. Eti oh, amegushi vipi? Sijui na sasa hivi nani tunamshtakia kesi ya kugushi nini nyaraka kivipi? Saini yako, oh, saini yako ipo pale. Imetoka wapi? Alikushikisha.
Hapana.
Sasa na mzee Magoma ashasema hivi, hawaniwezi kisheria, anawezi kiuchawi.
Kwanzia aliyefikiria, aliyeshiriki, akazania wote safari.
Wote. Ile mzee.
Nasikia Magoma amealikwa Simba Day.
Magoma jana tutoka kumpigia simu. Mzee utakuja? Akasema nitakuja. Ila tumemficha. Sababu interview, unaona kama nyinyi mnamtafuta nyinyi Magoma na hamwezi kumpata mpaka sisi tuamue.
Mpaka nyewe mwamue.
Kwa sababu sheria, unajua Yanga ina watu wengi namfuatilia Magoma.
Endelea.
Umeona imezima Haina shida.
Endelea, endelea.
Kwa mambo kama hayo, kwa kufanya wale watu wale wanatakiwa wafuate sheria. Na Magoma Simba Day tutamwalika endapo akikubali maombi yetu.
Endapo tu
Na ashasema ubaya ubwela, amesema mwenyewe au hujaona interview?
nimeona ubaya ubwela.
Amesema ubaya ubwela. Ndio uone sasa kauli mbiu sisi sio jambo dogo. Watu mwanzoni vitu vingi vinaendelea chini chini. Simba ilifanya figisu sana, Simba ilisemwa sana, oh tuna kitu cha kujifunza kutoka kwa Yanga, sio nini na nini. Maana yalikuwa ni mengi. Lakini sasa hivi sasa hatuna cha kujifunza.
Kutoka kwa Yanga.
Yaani tu semaji lenyewe tukisema pap, semaji wao bidi ajifunze kutoka kwa semaji.
Ajifunze kutoka kwa semaji.
Kwanza anzia hapo kwanza. Alafu sasa kutoka hapo aje wachezaji. Ndio kuna wachezaji wana nguvu kinoma, nimeona hivi.
Afu ana nguvu bamno.
Alafu warefu.
Na semaji tumeona usajili wa ndani wa Simba kidogo umekuwa na mgogoro.
Mefu goli.
Tumeona kwa Rami Kirawi shauri lake limekuwa lina shida kidogo. Lakini tukaja Chama pia anadai hajapewa release letter. Lakini pia Awesu Awesu KMC bado hivi.
Ukiona mchezaji yoyote Simba
Yeah. Hivi kwa nini itokee kwa Simba nyakati hizi hizo katika usajili wa ndani?
Kwanza Lawi wa viongozi walilipia pesa. Walilipia kabisa pesa, wakaingiwa na tamaa. Wakutaka hela nyingine, wakaturudishia pesa. Na sisi tutakataa, tukubali sawa, lakini kuna vitu hajakuvifuata, lakini tulivyo ni matakwa yake.
Na vitu hawakuvifuata.
Na kuhusu nani mwingine hapo?
Naam, Chama.
Awesu, Awesu.
Chama sisi kutokupa ile kumpa thank you. Sawa. Chama ukiona mchezaji yote ametoka ashapewa thank you siku nyingi tu. Kwa nyinyi ndio mnaona yuko Yanga, lakini tayari yule thank you siku nyingi ashapewa.
Siku nyingi.
Anadai
Hatuwezi kupost kwa sababu kila mtu ana maumivu na yeye jamaa.
Naam, anadai release letter hajapewa ya kuchezea ligi kuu na mashindano mengine ya timu ya huko.
Elizeta. Sasa kwa nini amesaini Yanga? Tukimfunja mashtaka.
Ndio maana
Kuna vitu hata nyinyi ndio mnauliza maswali ambayo kidogo yanaenda kidogo. Kwa sababu unataka Elizeta tukupatie, lakini wewe leo uko Simba, uko nani, uko Yanga. Twende mahakamani na sisi tuwe Magoma. Tunaweza. Kwa hiyo ukiona mchezaji ametoka yuko free na amesaini mkataba, tushamalizana. Chama amemalizana na Simba vizuri tu na amepewa.
Sasa kwa nini mnagoma kumpa release letter au ni yeye mwenyewe tu anavumisha?
Hatujagoma, yeye mwenyewe tutahitaji kuifuata, hataji kuifuata ile kadi, aje kuifuata karatasi.
Mtampa.
Yaani iko hivi, kuna barua nyingi sana nimeziona TFF, nimeziona TFF za kuhusu Yanga, malalamiko ya Yanga. Yaani barua hapa mpaka kule. Yaani ile barua sijawahi kuona. Yaani sijui barua ameandika sio Kindoki, kuna jamaa anaitwa Kindoki pale ndio mwandikaji wa barua.
Jimmy Kindo.
Sijui yani ile barua hata mtoto darasa la pili hawezi kusoma ile barua bro. Yaani ile barua eti wanaelezea uongozi mbovu, sio administrative. Yaani mambo ni mengi. Kwa hiyo wale wana shida sana. Uone hata issue ya Fei.
Ana shida sana.
Yaani Fei ilifikia time kwamba yani mtikisiko ulikuwa mkubwa, yani kipande kimoja kiende Zanzibar, kipande kimoja kiende Tanzania, Tanganyika. Ilikuwa ni hatari bro.
Ni hatari.
Ah we, ilifika mbali sana issue. Ila kwa nini?
Kwa nini?
Sisi tukiona mchezaji ametoka ameenda kucheza timu nyingine, tunakuwa tunamfuatilia kwa nini hachezi mpira, yani kwa nini hapewi namba, tunafuatilia sisi, unajua zile tunafuatilia kwa nini hapewi namba, kwa nini hivyo tunafuatilia. Lakini sasa wao wenzenu mara majini, mara manini. Yani wewe yani wale jamaa.
Memkosa Aziz Ki.
Aziz Ki hatujamkosa. Hatujamkosa, lakini ni malisho tu, tulitisha kidogo na wao wakubali, wakaongeza malisho. Amepewa miezi 6 tu. Anaondoka yule.
Okay, semaji, tumalize na hili. Ukipewa nafasi ya kutoa zawadi kwa msemaji bora, ukiachana na kwamba labda umefanana na Ahmed Ally, msemaji bora yani ile kisheria ufuate utaratibu, utampa nani?
Msemaji bora.
Msemaji bora.
Sasa hapa niongee kishabiki, niongee kimimi.
Yaani hapo ongee kiwe, yani ufuate ile haki.
Ah bro, hapo kiukweli msemaji bora Tanzania ni Ahmed Ally.
Ahmed Ally, mashine ya kuongea.
Kwa sababu kuna tofauti vitu viwili. Ukiona mchezaji, ukiona nani afisa habari anaongea, timu yake iko katika matatizo ya kufungwa, haijakaa vizuri, afu akaizungumzia na watu wakabaki na ile imani ile ile, mtu yuko fresh.
Kitu gani ambacho Ahmed Ally anawazidi wenzie?
Ujasiri, afu kutoona haya.
Kutoona.
Kutoona haya, afu anajua kumtia mtu moyo, unajua. Hata mimi mara kwanza aliponipigia simu kama ndugu yangu, fanya wewe, fanya, endelea kufanya, usiache.
Endelea kufanya usiache.
Wewe usiache kwa sababu hiyo imenipa nguvu. Mpaka sasa unakuja unanioji, niko Seven Media kwa baraka zake mwenyewe. Kwa hiyo ukiona mtu ambaye wa namna hiyo, Ally Kamwe ana roho fulani hivi. Kidogo, ila Ahmed Ally ana roho fulani ya kibinadamu, ana hekima, afu ukichunguza interview za Ahmed Ally, anaga kauli chafu. Anakufurahisha. Mwana wangu anakufurahisha.
Okay.
Alafu hata mechi za Simba zikicheza, kuna watu yani mpira ukishesha watu wengi nje pale, sasa yeye kuna watu wanakosa usafiri, mashabiki hao wanakosa usafiri, anawapakiza kwenye gari yake ile hali, anapa lift. Ally Kamwe kufanya hivyo? Hapana. Sasa.
Okay, waage watu kwa kuflow kama unatambulisha jitu hivi ambalo labda limeshakuja. Tumalize na hili.
Bwana hatari sasa. Sasa ile flow ile sasa ziko nyingi.
Moja tu wapi semaji.
Kuna mchezaji huyo striker left kuliko goli. Haruki. Yaani wa goli.
Good.
Wa goli. Afa na nguvu vibaya mno.